So kazi yangu katika kipande hichi cha leo, kati hii ya saba, yumkini ya saba, ni kutambulisha. Nimeitaja kule, nilitaja nikiwa na kuandaa kwa nitatoa ufafanuzi. Nitatoa ufafanuzi kidogo sasa hivi kuhusu ingredient moja. Ingredient ni kiungo kama vile kama kahawa, kofi au sukari au chumvi katika chakula, katika chai na kadhalika. Kiungo kimoja kinachopungua, ingredient moja inayopungua sana katika recipe zetu. Recipe zetu kimaendeleo, kiuchumi, kijamii. Kwingine sizungumzii sana. Nimeita ingredient, tutasisitiza neno ingredient kwa maana moja tatizo letu kubwa talitaja huko mbele. Nimesema jamii tumepinda kama jamii watu wengi wamepinda. Ningependa kuita kiungo kwa Kiswahili, sio kama napenda Kiingereza, lakini kiungo ndio maana yake kwa Kiswahili, lakini jamii imeharibika. Sema kiungo, wengi wasikilizaji mtahamia katika viungo vya mwili. Sema kiungo mtakimbia katika viungo vya mwili. Kwa hiyo nitasema ingredient. Ni sote kwenye reli. Nikimaanisha kiungo kama sukari, chumvi, nimesema, au kahawa katika chai au katika chakula. Lakini nazungumzia kiungo kikubwa muhimu, takupa clue, sitakitaja, kinachopungua katika recipe zetu, mikakati yetu, kama si yote basi mingi. Hapo katika programu zetu na recipe zetu zote au nyingi, kama si zote, kona zote, kitaaluma, kiuchumi na kijamii. Kwingineko sizungumzi sana. Kwa leo umuhimu wa mjadala huu, tafakari kuwa ingredient hii tunayokwenda kukuletea haipo. Sioni. Na kama ipo inapwaya. Inapwaya katika recipe zetu zote, inapwaya katika recipe zetu zote, katika majibu yetu yote, katika programu zetu zote, katika majawabu yetu yote, inapwaya hii. Ingredient moja inayotakiwa kukamilisha majibu au chakula kile, kupata ladha halisi au kutoa tiba halisi. Hiki kiungo hichi, ingredient hii ndio inaunganisha vinginevyo vyote kama sukari katika chai. Lakini nasema haipo. Na anasema bila ingredient hii, kiungo hichi, itakuwa ngumu kufikia maendeleo jumla na rejareja. Maendeleo ya kitaaluma, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Maana ingredient hii ndiyo hasa muhimili wa maendeleo na kujitegemea. Jumla na rejareja. Kwako mtazamaji, msikilizaji, mwanao, taasisi yako, familia yako. Wanasemaga kina Festo Kalala Mayele, sema familia yako. Ingredient muhimu kwa maendeleo ya jamii na human rights kokote duniani. Walioendelea ndio hii ingredient ambayo sijataja. Hii ndio inakamilisha, ndio inajenga na kukamilisha tiba ile, jibu ile. Hii ndio ingredient ambayo inatoa majibu sahihi na stahiki, lakini pia inayowezesha maendeleo kudumu katika familia, katika taasisi na katika jamii kama nchi na humanity kwa ujumla. Ingredient moja. Unaweza kufikia maendeleo kwa wakati fulani kama familia, mtu mmoja, lakini hatimaye ikatoweka kwa kukosekana kwa ingredient hii au kutoi pass down. So kwa kukosekana kwa ingredient hii, mikakati yote hii mema mizuri na matarajio yote haya hayatastawi. Hayatastawi wala kuchanua wala kuiva kwa aina, nature na kiasi, scale au ujazo, magnitude na ubora sahihi stahiki. So take a little break. Chukua break kidogo ili kutafakari. Tafakari. Hii ni ingredient gani hiyo? Ni ingredient ipi naizungumzia? Kiungo kipi hichi kinachokosekana katika mchanyato au recipe zetu zote za sasa? Nimesema elimu za kitaaluma darasani, nimesema elimu za kiroho, za kiimani na elimu za kijadi. Nini kinapungua katika haya? Tafutani kiungo. Bila hichi tutaendelea katika vicious cycle, yani mzunguko wa maskini na utegemezi, hata ajapo Masia katika the second coming, bila hii ingredient. Kumbuka najaribu kuelezea umuhimu wa mjadala huu. Haya yote tutayafukua au kuya unearth kupitia katika mjadala huu utakaoanza katika part 1 part 3. Kumbuka hii segment sasa ya tatu.
No, hii bado ni segment ya pili, ikiwa ni kati ya mwisho katika segment ya pili. Sasa kwa kukutonya tu, maana si mtoa hoja wala mjadala wenyewe, nimeuanika wazi wazi bado. Nimesema hatimaye kwa kunifata, kwa kunisikiliza, hatimaye nitawaweka wazi. Na nikiweka wazi mkapata ukweli, hatimaye mtakuwa huru. Kwa hivyo pamoja na kuwa ningetamani kuwaweka wazi ili muwe huru, ningetamani kutambulisha kwenu hii ingredient moja kwa moja, kuitaja, lakini hiyo sio njia sahihi wala bora ya kujitafuta wala kutafuta ingredient hiyo na kui-own. Nadhani wachache wameshapata clue. So nimetaja kidogo kuanzia mwanzo, itatokea sana katika mada zangu. Nasema kwa kuwa bado sijautambulisha mjadala huu wala mtoa hoja, kwa kukutonya tu, mjadala huu umelenga kutambulisha ingredient hii muhimu sana. Ndiyo imeshikilia, ndiyo nguzo fulcrum, Ndiyo imeshika mafanikio yote, ima possibilities za kufanikiwa, odds za kufanikiwa au kutofanikiwa. Nasema mjadala huu umelenga kutambulisha ingredient hii muhimu sana kushinda ingredient yote ile, kueleza umuhimu wa mjadala huu. Ingredient ambayo nimesema si tu tunalenga kuitambulisha kwako mtazamaji, msikilizaji, ili muhimu. Kumbuka nitakupa umuhimu wa mjadala huu kabla ya kuanza mjadala wenyewe pase kupitia dibaji hii. So ingredient hii si tu tutakuletea, tunalenga kuletea ingredient hii kuitambulisha kwako mtazamaji, msikilizaji, mwanao, familia yako, taasisi yako na jamii kwa ujumla na human race kwa ujumla, si tu kuitambulisha bali kukupa uweledi, umahiri, ownership au umiliki wa ingredient hii au recipe hii mama ya maendeleo binafsi na jumla. Maendeleo binafsi na jumla, rejareja na jumla, maendeleo, recipe ya maendeleo kitaaluma, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii na kiteka, na hata kukaribia uhuru ule uliokusudiwa kwako pale Mungu alipokuumbani ninyi na kipande hichi cha dunia. Nasema kipande kwa sababu Tanzania ni kipande tu cha dunia, maana lakini pia nimeanza na Tanzania na Waswahili sie, maana charity starts at home, mpaka pale waalikwa watakaposusa mwaliko kuja kalamuni, ndipo hapo wataitwa wapita majiani. Kwa sasa nimeanza na sie, nimewalenga hasa ninyi. Vinginevyo majirani pale juu na wengine na Afrika na dunia kwa ujumla, tukisusa hawa hatimaye watatuuzia sie wazo letu wenyewe kwa gharama kubwa zaidi. So chukueni challenge hiyo. Kupata picha ya ingredient hii, umuhimu wa ingredient hii, chukua mfano wa kahawa. Picha mbili, ya kwanza kuwa watatuuzia na ya pili umuhimu wa ingredient hii. Chukua mfano kahawa, dhahabu na kadhalika. Tunazalisha hapa nyumbani Tanzanite. Kuelewa nasema nini, rejea mgogoro wa Rais Magufuli na wachimba madini dhahabu mfano. Wanachimba hapa, wanasafirisha mchanga, kisha wanatulipa mirahaba kiduchu kwa matakwa yao. Ni kwa nini? Nini kinapungua kwetu? Dhahabu tunayo, kahawa tunalima wenyewe. Nini wanacho wao ambacho huwawezesha kuchimba dhahabu au Tanzanite, au hata kununua kahawa ghafi na kisha kutuuzia sie instant coffee au mkufu kwa bei zaidi ya mara 10? Nini wanacho sie hatuna? Nasema hii ni evidence ya kuwa kiko kitu kimoja, ingredient moja inapungua katika recipe zetu, katika mitaala yetu, katika tamaduni zetu, katika mila zetu, katika jamii yetu kwa ujumla. Kuna kitu kinapungua katika mfumo mzima wa jamii yetu. Nini kitu hiko? Na hapa siongelei, na hii imekuwa ni too much. Walimba wale Mjaluo pamoja na mlevi mwenzie, nani alikuwa akiimba sema iko kitu, iko kitu, iko kitu, sio iko naongelea. Je, ni bei gani tutaweza kulipia kitu hiko kinachotutofautisha sie na wao?
Kinachotutia hapa, kinatufikisha hapa tulipo, hata wasome mali zetu zote na hatimaye kutupangia bei kwa faida yao. Kitu hiko ni nini? Tafakarini. Nasema si mtaji. Kitu hiko si mtaji, eh? Wala si miili. So sasa hivi tunasikia miili, agiza ingredients katika kutengeneza mwili. Sio kweli. Mitaji na mashine na miili yetu ni matokeo ya ingredient hiyo. Kwa clue, kama mwenye kuelewa ameelewa, lakini kwa wasioelewa, kwa clue nasema ingredient hiyo ndiyo iliyowezesha kazi hii unaenda kuisikiza sasa hivi na unayemsikiliza unaweza kumtazama katika skrini yako. Nasema ingredient hiyo ndio inatofautisha mjadala huu na mbadala mwingine wowote ule. Ingredient hiyo hiyo vile vile nasema ndiyo imetufikisha hapa sie na hali zetu, na vile vile sie na hali zetu, nasema tofauti na hali zetu ni symptom, dalili ya kukosekana kwa kitu hiko, ingredient hiyo. Taeleza kwa details, but you must give me time. Yes, you must give me time.